AM Online TV.
Ndugu yangu Albert John Chalamila, katibu tawala wa mkoa wetu huu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Bwana Edward Mpogolo, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Bwana Omari Kumbilamoto, mkurugenzi wa jiji ndugu Jomari Mrisho Satura, mkurugenzi mkuu wa udhibiti na usafiri wa barabara, mamlaka ya udhibiti na usafiri ndugu Aridhini, ndugu Ramadhani Ngazi, viongozi wa jeshi la polisi, watendaji wakuu wa TRA, LATRA, MOI pamoja na NIDA, wadhamini wa hafla hii Vivo Energy, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Ilala, viongozi wa serikali, viongozi wa bodaboda na bajaji wa mikoa mbalimbali mlioshiriki hapa siku ya leo, mikoa 15, nawapongeza sana, tujipigie makofi mengi sana. Wananchi na waandishi wa habari, mabibi na mabwana, nirejee salamu yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesikia salamu hapa ya makusudi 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 makusudi, kutovaa helmeti, kuendesha ovyo ovyo, kutofuata taratibu 2025, kutochagua Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kabisa nianze kwa kukupongeza sana wewe. Tumpigie makofi mengi sana mkuu wa mkoa kwa kupeleka salamu kwa viongozi wote wa wilaya zote katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam kuwa wabunifu na kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya Watanzania. Na kupongeza sana mkuu wa mkoa. Lakini pili, niwapongeze viongozi wa wilaya hii ya Ilala kwa ubunifu huu mliokuja nao, kwa kuwashika mkono maafisa usafirishaji au bodaboda na waendesha bajaji wa wilaya yetu hii ya Ilala. Hongereni sana viongozi wa wilaya hii ya Ilala. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepata salamu za kuwa mgeni rasmi katika tukio hili, siku sita kukubali. Nikasema nitakuja kushuhudia ubunifu huu ambao rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametutaka viongozi wote kuwa wabunifu na kwenda kuwajali Watanzania tunaowasimamia. Hongereni sana wana Ilala. Lakini kipekee niwapongeze viongozi wa jumuiya ya waendesha bodaboda, waendesha pikipiki wa mkoa wa Dar es Salaam na wanachama wenu wote kwa kushiriki katika uzinduzi huu. Tujipigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, siku ya leo ni siku muhimu sana. Nimeshuhudia mambo ambayo sikutegemea kuyashuhudia. Niwapongeze kwa ubunifu, niwapongeze kwa namna ambavyo mmeweza kuwashirikisha viongozi wa waendesha bodaboda wote nchi nzima. Hongereni sana mkoa wa Dar es Salaam. Na huu ndio ubunifu ambao rais wetu ametutaka tuufanye. Kiongozi asiyekuwa na maono, kiongozi asiyewafikiria wananchi anaowasimamia, kiongozi huyo hafai kuwa kiongozi katika serikali inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hapa nawapongeza, nimeona mashirikiano, nimeona mshikamano baina yenu, baina ya viongozi na wananchi, baina ya viongozi na wadau mbalimbali ambao sisi kama serikali tunawategemea sana. Leo nimeshuhudia hapa mchango wa kumchangia rais wetu Dr. Samia kuchukua fomu ya urais mwaka 2025. Mmeyafanya haya kwa mapenzi yenu wenyewe, hamkulazimishwa, kwa sababu rais wetu Dr. Samia ameingia katika mioyo yetu, ameingia katika mioyo ya kila Mtanzania, ameingia katika mioyo ya wafanyabiashara, ameingia katika mioyo ya waendesha bodaboda, ameingia katika mioyo ya wakulima Na wafanyakazi, na kila mmoja wetu ana kila sababu ya kutoa mchango wake kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila mmoja wetu ana kila sababu ya kutoa mchango wake kwa taifa letu, kwa sababu rais wetu Dr. Samia tayari amejenga mazingira mazuri ya kufanya biashara kwetu sisi wa Tanzania katika maeneo yetu yote. Nawapongeza bodaboda. Nawapongeza bodaboda kutoka maeneo mbalimbali. Viongozi wa bodaboda kutoka Arusha, tujipigie makofi mengi sana. Nawapongeza viongozi wa bodaboda kutoka mkoa wa Kilimanjaro, viongozi wa bodaboda kutoka mkoa wa Manyara, kutoka Tanga na Mwanza, Geita na Katavi, Iringa na Mbeya, Songwe na Rukwa, Zanzibar, Lindi, Tabora na katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam. Hongereni sana. Leo mmefanya tukio kubwa sana hapa. Leo mmechangisha fedha kwa ajili ya rais wetu na mmenikabidhi takriban shilingi 3,170,000. Hongereni sana. Makofi hayo hayatoshi. Jipigieni makofi mengi sana. Kwa Mtanzania au kwa wale wenzetu wanaodharau fani hii, waangalie kiwango cha fedha mlichokitoa, 3,170,000 kwa ajili ya kumchukulia fomu rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tujipigie makofi mengine mengi. Naomba niwathibitishie fedha hizi mlizozitoa nitazifikisha kwa Mheshimiwa Rais leo leo bila kusubiri kesho. Fedha hizi mlizozitoa tutazifikisha kwa rais wetu Dr. Samia kwa kutambua mchango wenu, na sisi kama serikali tutaendelea kuthamini kazi kubwa mnayoifanya kwa Watanzania. Hongereni sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa hapa nitatoa maelekezo kwa kazi nzuri ya kuwajali waendesha bodaboda, maafisa usafirishaji. Nitatoa maelekezo hapa hapa. Mmeniletea maombi yenu, nimeyapokea, na mimi sita kusema hapa hapa. Ninawaelekeza wakurugenzi wa halmashauri kote nchi nzima sasa kuhakikisha mnajenga vituo vya bodaboda nchi nzima katika kila halmashauri, vituo ambavyo vitawezesha bodaboda kupaki pikipiki zao wakisubiri wateja, na vituo hivi viwe ni vile ambavyo vinaweza kuzuia jua katika maeneo yetu. Kwa hiyo kwa mkoa wa Dar es Salaam, kama hamjakamilisha vituo hivyo, mkurugenzi wa jiji huko hapa, meya huko hapa, ninawaelekeza vituo hivi vijengwe mara moja kuweza kuwasaidia bodaboda wanapopaki katika vituo vyetu hivi. Kwa namna ambavyo mkoa wa Dar es Salaam mmeanza utaratibu wa kuwajali bodaboda katika mkoa wa Dar es Salaam, ninawaelekeza wakuu wa mikoa kote nchi nzima, mfumo huu ambao mkoa wa Dar es Salaam mmeufanya leo, nataka niuone nchi nzima, kila mkuu wa mkoa kuandaa utaratibu huu wa kuwatambua bodaboda nchi nzima. Ninawataka wakuu wa mikoa kote nchi nzima, kuanzia Mwanza, Kagera na mikoa yote 26 Tanzania bara kuwatambua bodaboda. Ninawaelekeza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kote nchi nzima kuwalinda, kuwathamini na kuwajali bodaboda, waendesha tunawahitaji, maafisa usafirishaji na waendesha bajaji kote nchi nzima, kuwajali, kuwathamini na kuhakikisha wanaingia katika mpango wa kuwakopesha ile mikopo ya 10% kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza. Ninatambua Katika ile mikopo ambayo Mheshimiwa Rais amekwisha itoa kwa Watanzania, 10% kwa vijana, 4%, akina mama 4% na wale wenye ulemavu 2%. Mheshimiwa Rais ameelekeza fedha hizi zimguse kila Mtanzania aliyeangukia katika kitengo hiki, katika eneo hili: wanawake, akina mama, vijana na wenye ulemavu. Maelekezo yangu kwa wakuu wa mikoa, maelekezo yangu kwa wakuu wa wilaya kote nchi nzima, kuhakikisha kwamba fedha hizi zimemfikia kila Mtanzania ambaye rais wetu Dr. Samia amemkusudia. Fedha hizi wekeni utaratibu wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha kwamba na maafisa usafirishaji zimewafikia nchi nzima. Tunazo zaidi ya bilioni 307, na kwa mpango tulionao kwa mwaka huu tumetenga kutumia bilioni 101.5. Maelekezo yangu fedha hizi kwa asilimia kwa halmashauri 10 za majiji ikiwemo jiji la Dar es Salaam mtatumia mfumo wa kibenki. Maelekezo yangu utaratibu wa ukopeshaji uanze sasa mara moja mwezi huu Julai. Lakini kama mkuu wa mkoa ulivyokwisha sema, ninaelekeza mafunzo yatolewe kabla fedha hizi hazijawafikia walengwa. Na ninyi na mimi ni mashahidi, tumesikia hapa takwimu za ajali, vifo na matukio mbalimbali ambayo yametokea katika maeneo yetu kupitia vyombo vyetu hivi vya bodaboda. Sasa waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa wilaya, wekeni utaratibu wa kutoa mafunzo kwa maafisa usafirishaji hawa wa bodaboda. Kwa kazi kubwa na kazi nzuri wanayofanya, ninawataka mtoe mafunzo ili kuepusha kizazi cha leo, kuepusha ajali mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwapata maafisa usafirishaji au waendesha bodaboda katika maeneo yetu. Mafunzo haya yaanze kutolewa mara moja ili kuepusha ajali mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea katika maeneo yetu. Mkuu wa mkoa hili mtalisimamia kwa kutoa maelekezo kwa waganga wakuu wa wilaya zote katika jiji letu la Dar es Salaam ili mafunzo yaendelee kutolewa ili kuepusha ajali ambazo zimekuwa zikitokea katika maeneo yetu ya jiji la Dar es Salaam, lakini katika maeneo yetu kote nchini. Lakini natambua kazi hii nzuri ambayo maafisa usafirishaji mnaifanya, waendesha bodaboda. Kumekuwepo wakati fulani sintofahamu baina yenu na serikali, kumekuwepo na kamata kamata, na wakati mwingine kamata kamata hii haina sababu. Sasa kama waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, ninawaelekeza wakuu wa mikoa, ninawaelekeza wakuu wa wilaya kuacha mara moja kukamata kamata hovyo. Kupitia kamati zenu za usalama za mikoa na wilaya, wekeni utaratibu wa kutoa mafunzo kwa maafisa bodaboda kote, maafisa usafirishaji waendesha bodaboda. Wekeni utaratibu wa mafunzo, wekeni utaratibu wa mafunzo. Nataka mkae pamoja, mkubaliane baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakichangia kamata kamata zisizokuwa na msingi. Kuanzia sasa sitaki kusikia kamata kamata katika maeneo yetu mbalimbali.
Serikali inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua mchango wa kila Mtanzania katika ujenzi wa taifa letu. Bodaboda, bajaji, mama ntilie na wengine wote, mchango wenu ni mkubwa sana, na sisi serikali ya Chama cha Mapinduzi inawathamini sana maafisa usafirishaji bodaboda nchini. Tunawathamini sana. Kama kuna watu wasiowathamini, Chama cha Mapinduzi, serikali inayoongozwa na Rais Samia inawathamini sana. Tunataka tuone ushirikiano, mfanye kazi kwa pamoja baina yenu na serikali katika mikoa na katika wilaya. Ninawaagiza wakuu wa wilaya, wekeni utaratibu wa kukutana mara kwa mara na vikundi vya bodaboda kujadili shida zao, kujadili kero zao, mzungumze kwa pamoja na mweke tofauti zenu pembeni mara moja. Ninawaagiza kwa wilaya zote za jiji la Dar es Salaam, kwa wilaya zote nchi nzima, ninawataka wakuu wa wilaya kufanya mikutano ya mara kwa mara na maafisa usafirishaji hawa, kwa sababu mchango wao ni mkubwa kwa taifa letu hili. Hivyo sitegemei wilaya yote nchini kuwepo kwa mivutano. Sitegemei wilaya yote nchini kuwepo kwa mivutano baina ya maafisa usafirishaji bodaboda na maafisa wetu wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Ninawataka mkae pamoja, na haya ndio maelekezo ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mshirikiane kwa pamoja, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kote nchini, muwe walezi bodaboda kote nchini. Maelekezo yangu kwa wakuu wa mikoa, maelekezo yangu kwa wakuu wa wilaya, ninawataka muwe walezi wa maafisa usafirishaji, muwe walezi wa waendesha bodaboda kote nchini na waendesha bajaji kote nchini. Taifa letu linamtegemea kila mmoja wetu. Ujenzi wa nchi hii unajengwa na kila mmoja wetu, na sisi kama serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi